Tulikuwa na zoezi la kukutana na wafanyabiashara hususan wanaofanya biashara ya mazao ya shamba au wanaoingiza viazi, lakini pia tumepata bahati ya kukutana na wafanyabiashara ambao wanatumia madumla, madumu, sado, vikombe kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Pamoja na kwamba tulikuwa tunabadilishana mawazo, lakini pia tulikuwa tunapeana taratibu za kusafirisha haya mazao au kununua kule shambani. Lakini kwa wale ambao wanafanya biashara kwa kutumia dumla sado, tulikuwa tunapeana utaratibu kwamba wanatakiwa waache mara moja kutumia hizo sado na warejee kwenye kutumia mizani. Tumepata muda mzuri wa kuongea na wafanyabiashara na naamini wametuelewa. Wengi walikuwa tafasiri ya lumbesa hawaijui, lakini tumewapa tafasiri ya lumbesa kwamba ni mzigo ambao unatakiwa uzidi kilo 100 ndio unahesabika kuwa ni lumbesa. Kwenye soko hili tumeona baadhi ya mizigo ikiwa inatii matakwa ya sheria, lakini pia baadhi ya mizigo ilikuwa haitii matakwa ya sheria. Kwa hiyo tumepeana muda kidogo, wale ambao hawatii matakwa ya sheria basi waweze kurekebisha ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 sisi tutarejea tena hapa kuangalia hali inaendeleaje. Kwa wale wanaotumia sado kwa ajili ya kupimia, visado sio kipimo ambacho kinapima uzito, ni kipimo ambacho kinatakiwa kupima ujazo. Kwa hiyo tumetoa wito kwa wafanyabiashara waache mara moja, na wao pia wameomba ndani ya siku 7 wao wamejirekebisha na wameweka mizani. Sisi tutakuja tena kuangalia utekelezaji wa zoezi hili. Sheria imekataza kutumia vipimo batili. Sisi tunaviita vipimo batili. Sheria imekataza, na tunapomkuta mtu aidha anatumia kipimo ambacho ni batili, sheria imeweka faini ya kuanzia 100,000 mpaka milioni 20. Kwa mimi ambaye ni meneja napokuwa namfifirisha au nampiga faini, takiwa nianzie 100,000 mpaka milioni 20. Lakini ilipo jambo la kumpeleka huyu mtu mahakamani pia kwenye chombo kingine cha sheria, taratibu zake ni kwamba sisi tutakuwa mashahidi kwenye kesi hii, tunawakabidhi wenzetu ambao wana uwezo wa kuwahoji, wana mamlaka ya kuhoji ambayo ni chombo cha polisi, na wakishampeleka mahakamani ikithibitika kwamba anakosa, ni lazima sheria inatamka kwamba atapewa kifungo cha miaka 2 au faini isiyopungua 300,000 lakini haizidi milioni 50. Nitoe tu wito kwa wafanyabiashara wote, kwa wale wanaotumia madumla wahakikishe tu kwamba kama tulivyosema kwamba dumla sio kipimo, dumla ni kipimo kinachopima ujazo, waache mara moja na warudi sasa kwenye vipimo vyetu vya kisasa ambavyo ni mzani. Na wale wanaosafirisha mizigo na wasii sana, serikali ikisema hii ni alamu, basi waweze kuacha waione kama ni alamu pia, wafate utaratibu wa kisheria ambao umewekwa. Baada ya kuwasikiliza, nimebaini kwamba kwenye mageti ya halmashauri wanatozwa faini kwa kila junia ambayo wametamka wao kwamba wanalipia shilingi 2,000. Kwa hiyo wao wanakubali kutoa ile faini bila kuhakiki kama kweli mzigo walionao ni lumbesa. Sasa tutashauriana na wenzetu wa halmashauri kama kweli wanafanya hivyo, basi warudi kwenye sheria kwamba lumbesa ni mzigo unaozidi kilo 100 na si vinginevyo. Na wakienda kwenye matakwa ya sheria watakuwa wanawatendea haki hao wafanyabiashara na malalamiko yatakuwa yamekoma. Nadhani tumeeleshana vya kutosha na wafanyabiashara, tutaendelea kushirikiana ili tuone kwamba hili wanalolalamikia kweli lipo au halmashauri na ushuru mwingine ambao wao wanauita kama lumbesa. Lakini lipo jambo pia ambalo wafanyabiashara walikuwa wanalihoji ni namna wanavyokuwa wanafanyiwa ukaguzi wa mizani. Tumeanza kuwapa ufafanuzi kwamba mizani inatakiwa ikaguliwe, na inapokaguliwa kuna kasoro ambazo zinabainika, na hii ni kutokana na kuwa ameutumia kwa muda wa mwaka mzima. Zile kasoro zikionekana, tunapobaini kuna kasoro, ule mzani sisi tunakuwa tumeureject uende kwa fundi akaziondoe zile kasoro ili yeye apokee mzani ambao uko sahihi kwa mwaka mwingine, kwa sababu ukaguzi wetu ni angalau mara moja baada ya miezi 12. Kwa maana hiyo tunatakiwa kukagua mzani mwaka mmoja. Kila baada ya mwaka mmoja tunafanya ukaguzi wa mzani huo.
Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho mzani unaweza ukatoka kwenye tolerance yake, ukatoka kwenye usahihi wake. Sasa tunapopima tukaukuta umetoka kwenye usahihi, ni wajibu sasa wa afisa kumruhusu yule mwenye kipimo arudi sasa kwa fundi ili fundi akarekebishe kipimo hicho kirudi kwenye usahihi wake.
Pia tunaishauri serikali badala ya kuja kutukamata hapo kwenye soko letu kuhusu ujazo, wangetengeneza utaratibu huko yanakotoka mazao kuwa watengeneze senta maalum ya vipimo, bidhaa zinapofika sokoni ziwe tayari zipo kwenye ujazo ambao unatakiwa na serikali.